Thank you, Father.
Asante Baba.
Amen.
Hallelujah.
Neighbor greeting, welcome to Inspiration Seven Thunder.
Mwamshe jirani yako, mkaribishe kwenye uvuvio wa ngurumo saba.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are here.
Tupo hapa.
God is here.
Naye Mungu yupo hapa.
We are here.
Tupo hapa.
Archangel is here.
Malaika mkuu yuko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Brother and sister, say hallelujah.
Ndugu dada, sema hallelujah.
Amen.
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 Yes.
Thank you, technician.
Asante mwenye mitambo.
Thank you, ushers.
Asante mabawabu.
Thank you, deacons.
Asante mashemasi.
Thank you, one another.
Asante kila mmoja.
I appreciate you. I love you.
Nawafurahia, nawapenda.
Welcome again.
Karibuni tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Oh, hallelujah.
What can you say?
Sema nini?
The presence of God is here.
Uwepo wa Bwana uko hapa.
Amen.
Amen.
Amen. Behalf of my sister Rose, I salute in the name of Jesus Christ.
Kwa niaba ya mke wake dada Rose, na walimuni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Welcome again.
Oh, karibuni tena.
Amen. I love God.
Hallelujah. Nampenda Mungu.
I, brother and sister, I believe God.
Ndugu dada, namwamini Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Hey.
Never greeting.
Yes, sir.
Hallelujah.
Mwamkia tena jirani yako.
Welcome, Inspiration Seven Thunder.
Karibuni kwenye uvuvio wa ngurumo saba.
Thank you, Lord.
Welcome, brother.
Amen.
Welcome, brother.
Karibu ndugu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. I have a little greeting.
Na salamu zangu chache.
The message, the key of the door.
Ehe, kutoka kwa ujumbe Fungua Mlango,
Paragraph 54.
kifungu cha 54.
Brother Branham say, there only one door to peace.
Ndugu anasema, praise God. Amen.
There's only one door to peace.
Kuna mlango mmoja tu kwa amani.
Yeah, my peace I give unto you.
Na amani yangu nawapa ninyi.
Yes, sir.
He is only one door to genuine peace.
Yes, sir. Hey.
Yeye, oh my, yeye ndiye ule mlango mmoja tu kwa amani ya kweli.
Ndio.
Yaani kuna mlango mmoja wa amani. Na Yesu akasema amani yangu niwapavyo si kama ulimwengu uwapavyo.
Naam, Bwana.
Amen.
Una amani na Bwana. Unajua nyoka yule anataka kukuzuru. Jamaa barikiwe. Ukiwa na amani ya Bwana unaweza kumstahimili yule nyoka.
Hallelujah.
Hutashtuka. Kwa nini? Una amani ya nani? Ya Bwana. Una amani ya kumtumikia Bwana.
Ndio.
Una amani ya kumheshimu Bwana. Una amani ya kumwomba Bwana. Una amani ya kumkaribia Bwana. Una amani ya kumpigia Mungu makofi. Una amani ya kuja nyumbani mwa Bwana. Give me God a hand of praise.
Patia Bwana makofi mengi ya sifa.
You might think you have got peace.
Huenda ukafikiria una amani.
You might have enough money to buy your home.
Huenda ukakusanya pesa za kutosha kujinunulia nyumba.
You might have enough money to get your children clothes,
Huenda ukakusanya pesa za kutosha kuwanunulia watoto wako nguo.
have food to eat.
Mwe na chakula cha kuishi, cha kutumia.
But you might have enclosed enough property to be popular amongst people.
Bali huenda umekusanya umaarufu vya kutosha kupendwa na watu.
Hii ndiyo Laodikia ya kisasa.
Ndio.
Wana amani kwa sababu wana gari, wana amani kwa sababu wana nyumba, wana amani kwa sababu wamekusanya chakula cha watoto wao.
Amen.
Hii amani ni ya macho. Hii amani ni ya nini? Si amani ya rohoni.
Amen.
Si amani ya wapi? Ya rohoni. Hiyo ni amani ya macho. Mtu anasema ukishakuwa na chakula, una afya, unatafuta amani ya kiasi gani? Amani si chakula.
No, sir.
Ukishakuwa na gari, hiyo si amani ya kutosha. Ukishawanunulia watoto wako nguo, hiyo si amani ya kutosha. Dada akishaona watoto wake amevaa, si ana amani? Si ndio kitu wanachohubiri ulimwenguni?
Ndio.
Yesu akasema amani yangu niwapavyo, si ulimwengu utoavyo.
Yes, sir.
Tunataka amani ya kiungu, hatutaki amani ya nguo, hatutaki amani ya watoto kuvalishwa, hatutaki amani ya gari, hatutaki amani ya mashamba. Tunataka amani iliyotoka mbinguni, ambayo ndio amani iridhishayo, amani iliyo ya kiungu ambayo shetani hawezi kuichezea. Shetani akikunyima nguo unasema ninayo nguo. Akikunyima chakula ninakula kwa Bwana. Akikunyima gari nakwenda kwa za tai.
Mbona watoto hata hawali chapati, hawali mayai, hawali kile.
Ah ah.
Wakila ngararimu wana amani.
Yes sir. Sir.
Wakila ngararimu yale mahindi ya kuchemsha na kuweka maganda, ngano ambazo hazina mafuta, ngararimu ambazo hazina mafuta, wana amani ya Bwana.
Ay, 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 ay. Amen. Tena ndo hazina pressure. Amen.
But when you strip off your shoes at night and get ready to lay down.
Lakini wakati unapovua viatu vyako usiku na kujiandaa kulala,
Let it down. And ready at night and get ready to lay down. There's only thing can give you a peace.
Kuna jambo moja tu ambalo linaweza kukupatia amani.
That is if you are now you will die that night.
Hilo ni kama ulijua ulikuwa unakufa, utakufa usiku huo.
There are only one peace.
Kuna amani moja tu,
And that Jesus is the peace.
ndiyo ni kusema Yesu ndiye hiyo amani.
He is our peace.
Yeye ndiye amani yetu.
Jesus is our peace.
Yesu ndiye amani yetu.
Jehovah Shammah is our peace.
Baba Shama ndiyo amani yetu.
El Shammah is our peace.
Shama ndiyo amani yetu.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the holy name.
ilisifiwa jina lake.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna amani mahali pengine pote unaweza ukaipata. Amani unaipata kwa Yesu Kristo. Hakuna mtu mwingine anaweza akakupa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Amani unaipata kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen. Ah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Ninafurahia sana kwa sababu asubuhi ya leo ndiyo amani yangu.
Amen.
Kwa sababu kuja ibadani ndiye amekuwa amani yako. Shetani ametafuta kila sababu usije, lakini asubuhi una haki ya kumwambia Bwana alikuwa amani. Ajali ilipotaka kuja, Bwana alikuwa amani. Ugonjwa ulipotaka kuja, Bwana alikuwa amani. Mguu ulipotaka kunyanyuka nipande kwenye gari, yeye alikuwa amani. Nilipotaka kuondoka, vizuizi vilikuja vingi, yeye akawa nini? Amani yangu. Yeye ndiye amani yangu. Hebu sema yeye ndiye amani yako.
Yeye ndio amani yangu.
Amen. Ngoja niangalie kifungu kingine hapa. Oh my goodness.
Mungu wangu.
Ninampenda Bwana.
Amen.
Najisikia asubuhi ya leo mwenye furaha. Unaweza kumpa jirani yako mkono na kumwambia, je, yeye si amani yako leo?
Je, yeye si amani yako leo? Amen.
Huenda hata shilingi 500 una mfukoni, lakini huenda hata hujui unaenda kula nini jioni. Huenda hata hujui kesho utaamkaje ukafanye kazi. Huenda hata kupiga mguu mmoja hatua moja hujui jinsi ya kupiga. Je, yeye si amani yako?
Yes, sir.
Amen. Tuangalie kifungu cha 63.
Yes, sir.
Ufunguo wa mlango, huenda nikaishia hapa salamu zangu.
Sure.
Amen, amen, amen. God first known to one of these prophets.
Ashirio la kwanza la Mungu kwa mmoja wa hao manabii,
Nothing could stop them.
hakuna kitu kingaliweza kuwazuia.
He didn't have to like he does it to me sometime.
Haikumbidi kufanya kama anavyonifanyia mimi wakati mwingine,
Pound it over and over and balance over. I hope not.
kulishindilia tena na tena, labda kwako wewe, natumaini sivyo.
Kwa hiyo ashirio moja kwa Mungu. Musa alielewa Mungu anamaanisha nini. Ashirio moja tu la Mungu. Nabii alielewa Mungu anamaanisha nini. Na leo ashirio moja tu la Mungu, yeye ni amani yangu.
Amen.
It is enough.
Inatosha.
It is the message sent.
Ujumbe ume
God says so.
Mungu amesema hivi.
Yaani ni ashirio moja tu.
Amen.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli, amani. Ashirio Bwana amesema. Ameleta nini? Amani. Siogopi bonde la uvuli wa mauti. Siogopi ajali inayokuja mbele. Siogopi ugonjwa unaokuja mbele. Siogopi adui anayeinuka, hata kama anapanga, hata kama ana nini. Ashirio moja la nani? La Mungu linatosha.
Amen.
Na leo asubuhi ashirio moja la Mungu linafanya nini?
Natosha.
Okay. But keep telling me,
Mara anaendelea kuniambia,
go to do this.
nenda kafanye hivi.
And then you are all stumble along.
Alafu utasita njiani.
Hakuna kusimama njiani. Mungu akwambia fanya kitu, wewe kifanye tu.
Amen.
Usipate shida. Wewe kifanye nini?
Fanya.
Kifanye tu. Bora Mungu amekwambia kafanya kitu fulani. Bora Mungu amekwambia kafanya kitu fulani. Wewe nenda tu. Usiulize, usisimame njiani kujiuliza chikao chikapanda. Mungu kasema tekeleza Mungu anavyotaka.
Amen.
Brother sister, ngoja nikwambie jambo fulani. Huu ni wakati Mungu kunena. Wakati wa mwisho wa watoto wa Mungu hatawaambia mjue Mungu. Bali Mungu ataka katika vipaji vya mioyo yao akiwafundisha. Haya ni majira ya Mungu kuzungumza na wewe kama alivyokuwa anazungumza na Enoko, na baada ya mazungumzo siku moja atakwambia twende zetu wapi? Nyumbani. Kwa hiyo usisite njiani. Usisite wapi?
Njiani.
Then go to this and go back.
Basi nenda ukafanye hivi na
Do it again.
rudi na ukalifanya tena.
You didn't do it right.
Ulifanya ipasavyo.
Just one little note.
Ashirio moja tu dogo.
Just they could just a feel the spirits tell them.
Ni nini tu waliweza tu kusikia Roho akiwaambia.
Yeah. Na sasa hivi ni wakati, tuko wakati wa kusikia, kwa sababu tuko wakati wa macho. Na mdomo uko karibu na nini? Na macho.
Ndio.
Na mdomo wenyewe ulio karibu na macho ni mdomo wa Bwana wetu. Jama barikiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kusikia tu ashirio moja. Ninapendaga sana kuisikia sauti. Ninapenda sana kusikia yeye akiongoza.
Amen.
Ninatamani kuwa na ushawishi huo kwa kila mmoja wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
And nothing going to stop
Wala hakuna kitu kinachoweza kuwazuia.
them, brother. They stop their mouth of lion.
Wao walifunga vinywa vya simba.
They accept the edge of the sword.
Waliokoka na makali ya upanga.
They are quenched fire.
Walizima moto.
They done everything.
Walifanya kila kitu.
Just a little and not from God.
Ashirio moja tu kutoka kwa Mungu.
Because they held the key of here and their hands.
Kwa sababu waliushika ufunguo huo mkononi mwao.
That great faith.
Ile imani kuu.
Walk the faith.
Imani kuu.
Tembea kwa imani.
Imani.
Amen.
Jema barikiwe. Wazee wetu walifunga makano ya simba kwa imani. Mimi na wewe tutaifunga makano ya simba kwa imani.
Amen.
Tutashinda magonjwa kwa imani. Tutashinda majaribu kwa imani.
Amen.
Tutakanyaga nge kwa imani. Shetani anakuletea ugonjwa kwenye mguu utembee, unaambia by faith I walk.
Natembea kwa imani.
Haleluya. Shetani ataleta matukano, utashinda kwa imani. Shetani atakujaribu kwa kila namna, utashinda kwa nini? Kwa imani. By faith, by faith, by faith.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Kila kitu ni kwa imani, kwa imani.
Amen.
Foundation before the foundation by faith.
Kabla kwa misingi ya ulimwengu ilikuwa ni kwa imani.
By faith, brother.
Kwa imani ndugu.
Yaani kila kitu utashinda kwa nini?
Imani.
Usikae kioga, usikae ukisononeka, usikae sijui unaomba mahali fulani uanze kusema sijui kitakuwa. Kila ahadi nabii anasema tutashinda kwa nini? Na ndio Mungu anajivunia kule mbinguni, anasema nina watoto wangu.
Amen.
Shetani anamwambia Mungu, shetani anaenda anamwambia unaniruhusu nikampige? Naomba teremka haraka. Teremka.
Haraka haraka.
Akileta magonjwa kwa watoto anamwambia Mungu, kwa kupigwa kwako walipona.
Amen.
Ila anamaliza na uponyaji unafanya nini?
Umeshakuja.
Hakuna kuita ambulance. Hakuna kuita daktari. Hakuna kuita medical. Ukija kila ahadi, nataka niwaambie asubuhi ya leo, kila ahadi ndugu, uko kwenye ndoa, hauko kwenye ndoa, wewe ni mwaminio. Kila ahadi kwenye neno, iliyoko kwenye neno, shetani ameachiliwa kuja kukujaribu.
Amen.
Kuanzia mwaka wa 2000 shetani anapepeta bibi harusi kama anavyopepeta mwanamke anavyopepeta ngano. Nataka nikwambie, jema barikiwe, utashinda tu kwa imani.
Kwa imani.
Amen.
By faith.
Kwa imani.
Kwa imani.
I walk faith.
Tembea kwa imani.
Yaani kila kitu kwako by faith.
Kwa imani.
Ukiongea ni kwa shetani analeta hata na mishale. Saa nyingine anatuletea mishale hata saa tunahubiri hapa, ili hata tusihubiri, lakini tunaombea kwa imani tutahubiri.
Amen.
Jema barikiwe. Shetani anamtumia mtu ambaye wala hutaamini kwamba huyu ndiye anatumika na shetani.
Amen.
Lakini unamwambia shetani, kama umepata ofisi hapa, kwa imani shetani utatoka, na bado huyu ni ndugu yangu, na bado huyu ni dada yangu.
Amen.
Nataka tuweke msingi
Amen.
wa kushinda majaribu.
Amen.
Nataka tuweke msingi wa kushinda magonjwa.
Ndio.
Nabii wetu anasema bibi harusi asiye na hila wala waa.
Amen.
Jehova barikiwe. Kwa nini awe bibi harusi asiye na hila wala waa? Ni kwa sababu kila neno linachoamuru yeye ni mmoja wa kutekeleza neno.
Amen.
Na anapokuwa mmoja wa kutekeleza neno, chochote kinapokuja wewe unasimama kwa imani. Bwana, sijalihalifu neno lako.
Amina.
Ikiitwa maombi, Bwana ninaomba. Ikija kusoma neno, Bwana ninasoma neno. Ikija kukupenda, Bwana unafanya nini? Nakupenda. Yaani ni bibi harusi asiye na nini?
Wow.
Wa. Sio bibi harusi wa kuhesabu siku za kuja ibadani. Sio bibi harusi wa anayejiita bibi harusi alafu anahesabu siku za kusoma neno. Madhara ya kutokusoma neno. Wewe nikwambie, madhara ya kutokuja ibadani. Wewe nikwambie, jambo ibarikiwe. Na basi katika ule ujumbe communion.
Ushirika.
Anasema unapoacha kula chakula leo, mwili wako unakuwa dhaifu. Unapoacha neno. Unaona? Na wangapi wanaona wanachokifanya?
Amen.
Unapoacha neno, huu mwili wa kiroho unakuwa dhaifu. Unanipata?
Naam.
Kesho ukiacha, na Biblia inasema unakuwa mdhaifu zaidi. Shetani kule kuzimu, yaani shetani akifanikiwa kukunyima neno, kule kuzimu wanaitanaga, wanaweka furaha. Tumemkamata mwana wa Mungu mmoja, jana hajasoma neno, juzi hajasoma neno, leo hajasoma nini? Mwili wake ni mdhaifu. Twendeni tupeleke mapepo ya vurugu. Na akasema katika kitabu cha Ibrania, mapepo ya vurugu yanakujaje? Ningelikuwa na muda ningefundisha kitabu cha Ibrania. Yanaingia ndani ya moyo, yanaangalia kuna ujumbe, kuna neno, kuna hiki, hakuna roho wa kulifanya ile neno liishi. Jehova barikiwe. Anapuni, analichukua, analiburuta lote huko chini, unabaki tu unanukuu, kuna neno linasemaga, kuna neno linasemaga. Sasa hapo ugonjwa ukuja, huwezi ukashinda kwa imani. Bibi harusi asiye na nini na wala kunyanzi. Wangapi wanapenda bibi harusi wa namna hii?
Amen.
Hakikisha umetekeleza Mungu. Kuna nukuu ambazo hatutazifikia huko. Na nasema uwe umetekeleza matakwa ya Mungu, ndipo Mungu naye atekeleze matakwa yako.
Amen.
Mwanamke inabidi atekeleze matakwa ya nyumbani kwake, na mume atekeleze matakwa ya nyumbani kwake.
Amen. Amen.
Sisi ni wanawake, bibi harusi, inabidi tutekeleze matakwa ya neno ili yeye aliye neno naye atekeleze matakwa yake kwetu kulilingana neno.
Amen.
Nilikuwa naongea na mtu fulani, hayuko hapa, tukawa tunazungumza habari ya mwanamke akikaa nafasi yake, inapendeza sana, na habari ya mwanamume akikaa nafasi yake inaleta ule utukufu wa Shekina kuja juu yetu.
Amen. Amen.
Je, barikiwe.
Amina.
Dada, inapendeza wewe ukikaa kwenye neno. Inapendeza kila inapoitwa kuomba. Tulizungumza habari ya ule ujumbe wa GVT, ule ujumbe wa
Hatia.
usipoamka usiku uombe, toka uombe, una hatia.
Mwamshe na watoto.
Usiposhuhudia una nini?
Hatia.
Usiposoma neno una nini?
Hatia.
Usipokuja ibadani una nini?
Hatia.
Sasa usitake Mungu malaika wampeleke Mungu, shetani ampeleke Mungu mahakamani kwenye ujumbe wa kesi, akamwambia huyu ni mtoto wako, angalia. Huyu ni mtoto wako, angalia. Huyu usitake. Hebu ishi umpendeze Mungu ili imani itende kazi kwako.
Amen.
Ishi umpendeze nani? Usiishi kwenye neno kama unayetafuta kumpendeza mchungaji. Ishi kwenye neno unayempendeza aliyekuumba, aliyekupigania vita vingi, na hata leo ungelikutwa ulishasahaulika.
Amen. Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Ungekuwa ulishafanya nini?
Saulika. Amen.
Ukiwa mwenye makosa sana, lakini akasema damu yangu.
Amen.
Shetani anataka kumaliza, anasema ile damu yangu.
Amen.
Na washtaki tunao.
Yes sir.
Unajua mshtaki wetu ni Ibilisi.
Yes sir.
Unajua shetani ni mtu. Unajua shetani ni mtu.
Ndio.
Je, unajua Mungu naye ni mtu?
Ndio.
Je, baba barikiwe.
Amina.
Tuna washtaki wahubiri, tuna washtaki washirika ambao Maajenti wa shetani anapeleka mashtaka. Unamwona fulani alichofanya, unamwona fulani alichofanya, unamwona shetani Mungu, unamwona alichofanya, hebu fanye hivi, hebu fanye. Hapana. Mungu anasema damu yangu inafanya nini?
Inatosha.
Damu yangu inafanya nini?
Inatosha.
Sasa inafika mahali Mungu aache, anachoka kukulinda, inabidi akwambie kwamba mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yangu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa.
Amen.
Kukaa ndani nini? Nabii anasema kukaa ndani, kukaa ndani ya neno. Nabii anasema ni neno libaki mle, ili wa kiungu stawi, uwe bigi, yani uwe mkubwa.
Amen.
Jema ibarikiwe.
Amen.
Kula neno. Tenga masaa kula neno.
Amen.
Tenga masaa kusoma ya kuwa ushirika.
Hallelujah.
Jema ibarikiwe.
Amen. Amina.
Tenga muda wa mkesha. Tenga muda wa kuabudu. Tenga muda wa kuongea na Bwana. Jema ibarikiwe.
Amina.
Lakini chanzo ni kukaa kwenye neno.
Neno.
Ndizo stage zingine zitafanya nini?
Nakuja.
Zitakuja. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Sasa hapa hakuna pepo atasimama mbele yako.
Mm.
Ndio Johnson. Kuna pepo atasimama?
Mm.
Tukumbuke ile neno Zaburi yetu ya 126.
Amen.
Bwana turudishie nini mateka?
Amen.
Unaikumbuka mzee Johnson? Ukimdai kitu sawa sana mapenzi yako Mungu anafanya nini? Unamwona Mungu kwenye picha?
Amen.
Unamwona Mungu kwenye picha?
Amen.
Ndio maana yake. Na ukikaa kwenye neno, chochote kimepotea, unarudi kwenye neno. Zaburi ya 126. Bwana rudisha mateka wetu. Hapo umemlingana Mungu. Hujamaliza Mungu naye anafanya nini?
Amina.
Unajamaliza Mungu naye anafanya nini?
Karudisha.
Mungu anarudisha kwa sababu ni neno lake.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu ni neno lake. Na chochote kikikujia dada, chochote ugonjwa ukikujia, shida yote ikikujia, maadamu unamlingana Mungu. Sio unalingana mtu. Maadamu unamlingana nani? Mungu. Unasoma, unaomba, unashirika na Mungu. Unajua shetani ameiba vitu vingi kanisani. Wangapi anataka tuvizungumze?
Amen. Naam Bwana.
Shetani kitu anachoibia katika ule ujumbe wa kumiliki vitu vyote. Nabii anasema shetani anakuja kanisani anaiba. Cha kwanza anachokifanya, Nabii anasema anakuja anaangalia jicho linaloona huko. La kulia analitoboa. Na hili jicho linaweza likatobolewa na mchungaji kama naye hana roho wa kutosha. Jamaa ibarikiwe. Akishatoboa kulia, upande huu anaanza kulia, anarudi upande huu anatoboa. Akimaliza kanisa linaanza kulia, naanza kuimba kijito cha utakasoniza. Tayari jicho likishaanza kuto kuona, watu wanapoteza kitu kinachoitwa nini? Mwelekeo. Tuko pamoja jamani? Sasa shetani anakuja ndani anaiba nini? Anaiba kitu kinachoitwa nyimbo.
Amen.
Anajua nyimbo zikiimbwa, ziliimbwa gerezani, zikafungua malango ya gereza, zikavunja makomeo. Anajua nyimbo tu ziliimbwa. Ni kweli au sio kweli?
Yes, sir.
Anaiba. Leo shetani amekuja kanisani, ameiba nyimbo, ameiba special.
Amen.
Watu hawana aga special tena.
Hey.
Jamani, ninawiwa kutamka, alipendeza, alifurahishi, lakini hivyo ndivyo linavyotakiwa.
Ni kweli.
Sifa ya kwanza ya bibi harusi, sifa ya kwanza ya mwabuduo anayeabudu, cha kwanza ni kumwimbia Bwana. Nitamwimbia Bwana kwenye kusanyiko la Bwana. Shetani cha kwanza anakuimbia nini? Nyimbo. Kinachofuata cha pili, anakuimbia vipindi vya katikati, kusoma neno, kuomba. Anakupa kazi, anakufanya nyumbu. Kafanya hivi Bwana, uone umaskini unakuzidi. Kafanya hivi umaskini unakuzidi. Kafanya hivi umaskini unakuzidi. Na watoto kuwa wanatakiwa wasome, na shule zipelekwe, na hiki kifanyike. Shetani anakuibia neno, anakufanyia nyumbu. Piga kazi. Saa hiyo ukumbuki fedha na dhahabu ni mali ya Bwana wako. Saa hiyo anakuziba mikondo. Nabii anasema anaziba mikondo, anaweka chokaa, anakuambia jitegemee. Alafu shetani yule yule aliyekuibia anakutoka, anamwingia mtu, anakuambia wewe, unajua watoto wanatakiwa wasome hela nyingi na unajua atakuja kukufaidisha. Piga kazi ndugu, na mimi nakuombe. Kumbuka ni shetani yule yule anayeharibu huku, ndio shetani yule unakutana naye. Kama Mungu anataka asome, atawalete hela kuwasomesha. Kama Mungu anataka wafaulu, Mungu atawafaulisha. Kama Mungu anajua watakuwa msaada, Mungu atajua yeye ndiye atakayewahusika mwanzo hadi mwisho. Tangu alipokuja namwambia Mungu ni wa kwako, umemlete ni wako, utahusika naye mpaka
Amen.
Ikifika wakati mambo yanaenda lost, yanaenda vibaya, naambia Bwana, nilikuomba nini? Mimi sijakukosea, husika kwa hii.
Mm.
Siku mbili shetani apiga kelele ya tatu, Mungu anaziba shetani mdomo.
Yes, sir. Amen.
Tunataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu, tumuone Mungu kwa watoto wetu, tumuone Mungu kwa familia yetu.
Amina.
Ni wakati wa kujua mumeo, mkeo hayuko sahihi na kuja hapa kudai mateka wa Bwana. Kama unamlingana na Mungu, kama unafanya nini, sio mahubiri yako yatamleta, sio shuhuda zako zitamleta.
Amen. Kulingana na Mungu.
Kama unamlingana Mungu, unakuja unamdai Mungu, tawajibika kutimiza neno lake jema.
Na Mungu. Amen.
Hata sasa hamjaomba, hebu ombeni mtakalo ili furaha yenu itimizwe. Hebu sikiliza hilo neno, ombeni mtakalo ili furaha yenu ifanye nini?
Itimilizwe.
Tuache bongo brother, tuache shuruti kwamba usipofanya hivi na mimi sifanyi hivi. Mungu sio ukifanya hivi na mimi usifanye. Mungu anakamata kwa tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu nini? Jinyenyekeze. Unyenyekevu nini? Jipime na neno. Unyenyekevu nini? Kagua totano. Unyenyekevu nini? Jiangalie ulivyo na ushirika na Mungu. Unyenyekevu nini? Angalia jinsi ambavyo unatenga muda wako na Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kila kitu kikija, jina la Bwana libarikiwe, unaweza kutembea kwa imani. Hapo unapotembea kwa imani, nataka nikwambie uko anga za anga. Shetani ni kasisimizi.
Kama Amen.
Hebu sema shetani ni kasisimizi.
Shetani kasisimizi.
Kumbe kinywa chako kinaogopa kusema kwa sababu jana alikupa ugonjwa, leo unaogopa atakumalizia. Sema shetani ni kasisimizi.
Shetani ni kasisimizi.
Yaani kasisimizi kale kaliko katika kiuno cha chini kanaenda na haka uje kutaka sisimizi. Wale ambao wanakuta kiwiliwili kimekatika alafu anatembea na miguu ya mbele hana kicha nyuma. Ndiye shetani mwenyewe. Mimi ndiye Zakaria nasema.
Amen. Hallelujah.
Mimi Zakaria naye anafanya nini? Kwa nini? Najitambua nilivyo. Na shetani anajua nilivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na bila kukuficha kitu chochote. Kwa nini? Msaada wangu katika mwanadamu, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe. Shetani alipoinua maji kama mafuriko, shetani alipoleta vita kama mafuriko, na hapa ameviinua vingi vya aina nyingi, vya namna nyingi, vya aina nyingi, na sababu na tetezi nyingi. Bwana akututoa mawindo kwa meno yao. Ashukuriwe Mungu asitutoa mawindo kwa meno yao.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hey.
Haleluya, haleluya. Hii ndio kumaliza shetani. Ukishajitambua basi wewe ni bomu kwa shetani. Kitu atakachofanya shetani atasema wale ni wachawi. Alimuita Musa mchawi, alimuita Yesu mchawi, alimuita Beelzebuli, hata kuita kila jina baya. Kwa nini? Haulingani na yeye. Hata ukikanyaga haukanyagi kama yeye. Unaweza ukawa mnaongea na mwenzako best my friend,
Rafiki yako.
kama mnaongea shetani akamkamata saa ile ile, mada ikabadilika. Kwa imani unasimama, nasema umwambii kwa kinywa sikie, kule rohoni kuna msemaji, kule rohoni kuna msemaji, kule rohoni kuna mwonaji, kule rohoni kuna mwanaanga. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mwanaanga anapanda kwenye pipa, anaenda kwenye pipa za kiungu, kwenye anga za kimbingu. Nasema shetani, umetoka wapi? Unazurura, umekuja mpaka hapa. Hiki kinywa kiwe bubu kutoka sasa. Yaani unapomaliza anaanza kuambia ase, naona kama ana mgonjwa sijui, najisikia kuna mahali fulani nilikuwa nataka kwenda. Hujafanya maombi. Ni mwanandani amesema. Wewe unabaki tu huko nje unatabasamu. Hata jua kitu chochote. Vita vyote tunavishinda na yule wa mwanandani.
Amen.
Hatuvishindi vita kwa kuumiza ubongo.
Ah.
Nitaenda nikajibu. Yeye anasema atakapokuja Roho atawapa na atasema ndani. Yaani usifikiri fikiri. Huyu mwanandani akiwa na nguvu, usifikiri fikiri itaenda kusemaje itakuwa yule mwanandani utasikuta tu kinywa kinapanuka tu kinamwaga tu, kinamwaga tu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Hebu tujitahidi kwa lugha nyingine kuwa wa kiroho.
Amen.
Wangapi analipenda hili?
Amen.
Oh my God. Naomba nirudi hapa. Because they held the key in their hand.
Sababu walikuwa wameshikilia funguo mikononi mwao.
That great faith.
Ile imani kuu.
They had done things for God because nothing will stop them.
Amen. Walimfanyia Mungu mambo kwa maana hakuna kitu kitakachowazuia.
Oh, how glorious.
Lo, la utukufu jinsi gani!
Hakuna kitu ambacho kitakachoweza kukuzuia ndugu yangu mpendwa. Hakuna. Hata kama shetani anagita namna gani njiani, na kuambia hizo kuta za Yeriko zitaondoka, na kuambia shetani ataondoka, hivyo vita vya mawe vitaondoka, hao wenye mawe wenye maneno makali wataondoka. Siku moja Mungu akiniruhusu, nitawaambia habari ya witch doctor ambaye alikuwa amepanda mpaka akaweka kiti chake mbinguni kule kwenye anga, akasema nakomesha nguni, mimi nakomesha uamsho nguni. Ehe, chezea Mungu utaota ndoto. Achezewi Mungu hapa. Mungu anataka mtu mmoja mikononi mwake, mtu mmoja ambaye atashika ufunguo, mtu mmoja ataushika mfunguo wa imani wa ngurumo saba, sio wa jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu hili wamepewa ulimwenguni kote. Kwa jina la Bwana Yesu atatoa pepo, kwa jina la Bwana Yesu atafanya hili, lakini bibi harusi amepewa ufunguo wa ngurumo saba zitakazofungua mbingu na zitakazofunga mbingu. Kwa hiyo lazima ujue position utakayocheza, unacheza position ipi?
Ndio.
Lazima ujue unacheza position Ukicheza kwa jina la Bwana Yesu ujue hiyo ndio Billy Graham na Oral Roberts ndio walipewa wale three angel, wale malaika wawili, mmoja ametoa siri kwa bibi harusi na akatuambia bibi harusi siri ya kutumia ngurumo saba.
Ipi?
Hao wengine wakatoka na jina la Bwana Yesu, kila kitu kwa wameachiliwa, lakini bibi harusi amepewa ngurumo. Alafu kuna namna ya kutaja, sio ovyo ovyo tu, kuna namna ya
Aje.
nina mabishop fulani, niseme niache, wanasema tunafunga mara 79,900 na sekunde 3. Usiruhusu nabii yote afungue hili. Lakini nataka nikuambie, kwa kuwa aliambia kwa jina la Yesu watafungua mafundo, akitaja kwa jina la Yesu fundo funguka, linafunguka.
Amen. Hallelujah.
Mungu sijui lilivyofungwa, mimi sijui lilivyo, lakini kama kuna fundo, Mungu kwa jina la Yesu lifundo lifanye nini?
Fungwa. Ifunguke.
Ya amefunga, ametambaa mpaka hapa kabo na tumbo, lakini mwambie ataje hilo kwa jina la Yesu afungue fundo lililofungwa kwa ngurumo saba. Kwanza kutamka thubutu, hicho kinywa kinajaa nini?
Amen.
Ukakasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ujue position unayocheza. Ukicheza kwa jina la Bwana Yesu ujue unacheza upande upi, na ukicheza ngurumo saba ujue unacheza upande upi.
Hallelujah. Upi.
Sawa jamani?
Amina.
Wangapi wananipata mpaka hapo? Nilitamani keyboard angekuja hapa aniimbie wimbo ule mmoja, njoo uone kile Bwana amefanya. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Ningelifurahi hivyo. Aniimbie keyboard sijui ameenda wapi. Na hii tabia yao ya kutoka nyumbani hii nitaishughulikia, msijali. Yaani wala hata sijali. Hamtapata shida mashemasi. Branham anasema Yosefu anapoleta ujinga tamchapa viboko vikali. Kwa hiyo fimbo ni sehemu ya neno. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo uone kile Bwana amefanya.
Alafu ukigeukia Biblia zetu.
Tugeukia Biblia zetu. St. John chapter 7, chapter 17, verse and verse 17.
Amen. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 17.
And Ephesians chapter 1 verse 3 and verse 5.
Waefeso 3 mstari wa 5.
Okay. To stand up.
Na tusimame.
Let bow our heads. Tuweze kuinamisha vichwa vyetu kwa maombi. Na nilikuwa nakungoja kabla sijaingia kwingine, endelea imba basi, kwa kuwa nilikuwa nimetamka. Nisiwachanganye watu. Samahani.
Kidogo. Nisikujua amekuja.
Bwana ame. Njoo uone kile Bwana amefanya. Njoo uone. Njoo uone kile Bwana amenibadilisha. Kanifanya upya ni kile Bwana kanipa uamsho kile. Oh, come and come and see what the Lord has done for. Come and come and see has done for.
Hello.
Come and come and see what the Lord has done for. Oh, oh, hey, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, Arusha njoo uone kile Bwana amefanya. Dar es Salaam njoo uone kile Bwana Masama njoo uone kile
Amefanya. Kile Bwana amefanya.
Oh, njoo uone
Kile Bwana amefanya.
Dada njoo uone
Kile Bwana amefanya.
Oh, ndugu njoo uone
Kile Bwana amefanya.
Kanipa amani,
Kile Bwana amefanya.
amenipa afya,
Kile Bwana amefanya.
kanipa na ushindi.
Kile Bwana amefanya.
Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, njoo uone kile Bwana amefanya. Njoo uone kile Bwana amefanya. Njoo uone kile Bwana amefanya. Ah, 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 ah. Njoo uone kile Bwana amefanya.
Amen.
Hey!
Amen. Hallelujah. Hallelujah, glory. Ndio uone kile Bwana amefanya. Na Bwana akifanya anafanya.
Amen. Wow.
Mwimbisha nyimbo alianza vizuri, akafika mahali akabadilisha. Usifanye namna hiyo bwana. Unapoteza kitu fulani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Tuendee maandiko yetu.
Amen.
Yohana 17.